Yes, hali gani ndugu mtazamaji, mfuatiliaji wa chaneli yetu ya Kajenjere Media popote pale ulipo. Pasi na shaka afya yako iko barabara, na hicho ndio jambo ama hilo ndio jambo la msingi katika maisha yetu. Mimi ni kuombe uweze kusubscribe, kulike na kushare video zetu ili pale tunapo upload video ama story ambazo zinakuwa zimehappen ambazo zinahusiana na macelebrity wetu, basi wewe unakuwa wa kwanza kuzipata, alafu mtu mwingine anafuatia. Kuna raha ya kuwa wa kwanza kuzipata habari wakati wenzako wanaperuzi wanazifuatilia, wewe tayari unakuwa uko nayo. So make sure umesubscribe, umelike na mambo yatakuwa yanaenda sawa bin sawia. Moja kwa moja katika kipindi chetu cha screenshot, tunakwenda kuangazia show ya Diamond Platnumz pale Mwanza. Kipindi kilichopita nimetoka kuzungumza namna ya maandalizi ya show ya Diamond Platnumz kabla hata kuanza ye mwenyewe kufanya show. Of course maneno yalikuwa ni mengi sana mara baada ya show ya Alikiba, Diamond Platnumz hawezi live show, ni bora sana, Diamond Platnumz ni imara sana kwenye hiki na hiki, lakini kwenye live show bado Diamond Platnumz bado sio. So nikaona mambo yasiwe mengi, nikaona maneno yasiwe mengi, nikaona tuketi hapa tujadiliane. Wote tumeona show ambayo Diamond Platnumz ameifanya, wote tumeona clip za Diamond Platnumz akifanya show. Kwa nafasi yako wewe, kwa kile ulichokiona, je, ni kweli Diamond Platnumz hawezi live show? Kwanza kwangu mimi sasa nimpongeze sana Diamond Platnumz kwa sababu amesimama jukwaani almost 10 hours. Almost 10 hours anapiga show mpaka saa 3 asubuhi anapiga show. Guys, so jambo rahisi. Alafu kwa wale msiotambua ni kwamba Diamond Platnumz alikuwa na madhaifu kipindi cha nyuma. Madhaifu hayo alikuwa kadri anavyozidi kufanya show, na sio madhaifu ya Diamond, ni madhaifu ya wanamuziki wengi, na sio wanamuziki wa Afrika tu, hata Ulaya, hata Amerika, hata Asia. Unamuona msanii kadri anavyozidi kufanya show, ile energy inapungua, ule ubora unauona unazidi kupungua. Lakini Diamond Platnumz kila alipozidi kufanya show ndipo ambapo unaona ubora unazidi kuongezeka maradufu zaidi. So hii maana yake ni nini? Hii maana yake ni kwamba kuna kitu ambacho Diamond Platnumz amekirekebisha. Kitu hicho ni ubora wa kusimama jukwaani muda mrefu bila kuchoka na kutoa huduma ama kuimba katika ubora ule ule bila kitu chochote kupungua. So hili ni eneo la kwanza ambalo mimi binafsi nataka nimpongeze Diamond Platnumz. Sehemu nyingine ambayo nataka nimpongeze Diamond Platnumz katika show yake ya Mwanza. Guys, Waswahili wanasema au nyinyi huwa mna tabia ya kusema full house. Full house ni nini? Full house mara nyingi tumezoea kusema kwa wale wasanii ambao wanajaza, kuna mambo ya sold out na nini, vitu kama hivyo. So mtu anakuwa amejaza au ameuza tiketi zake zote mapema, ndio huwa tunaita sold out. Sasa full house kwa Diamond Platnumz naona imekuwa ni tofauti kabisa, na utofauti wake ni kwenye bei. Yaani tumezoea full house mara nyingi show za tulizozoea, viingilio vyake ni shilingi 5,000, wakijitahidi ni shilingi 10,000, wamepambana sana ni shilingi 20,000, na bado watu wanakuambia ilikuwa full house. Sasa full house ya Diamond Platnumz hii imekuwa ya kipekee. Imekuwa ya kipekee kwa sababu kuna kiingilio cha shilingi milioni 5, meza milioni 5 wanakaa watu 10. Kuna meza ya milioni 3, kuna meza ya milioni 2 na laki 5, Kuna meza ya milioni 2, kuna milioni 1, alafu kuna 100,000, kuna 50,000. Hao wa 100,000 na 50,000 hawana meza, wao ni stand up comedy. Nimetumia lugha hiyo. Yaani wao wanasimama mwanzo mwisho, hawana meza ya kukaa kwamba let's say umechoka sasa unahitaji kukaa, huwezi. Na hao 50,000 wako kule mlangoni kabisa, sehemu ya kuingilia, yaani wako mbali, kwa maana kwamba hata Diamond unamuona kwa mbali, ndo wewe yule aliyelipa shilingi 50,000. Yule aliyelipa laki ndo anasogea sogea kwenye zile kona zile, eh? Ndio maana unaambiwa sijui Chibu kona, sijui Nasibu kona kule. Alafu kuna hawa wengine ambao wapo karibu karibu, labda hao wa milioni 1, milioni 2, wanazidi kusogea taratibu, milioni 2 na laki 5 wanasogea, milioni 3 wanasogea. Wale wa milioni 5 wanamuona Diamond huyu hapa, yaani Diamond ana perform, wanamuona AZ. Yaani yule wa milioni 5 yeye anaweza akachukua simu akajisnapu akajiweka hivi na Diamond akaonekana, dancers nini na stage ile jukwaa ikaonekana vizuri. Sasa mtu ambaye ameweka kiingilio cha milioni 5, milioni 3, mbili na nusu, mbili milioni, how come akipiga full house unamkompea na hao wengine walioweka kiingilio cha shilingi 5,000, kiingilio cha shilingi 10,000? Kiingilio kwa Alikiba cha juu nilichokiona mimi kwenye posti yake, na nimeona mitandaoni, imepostiwa mitandaoni, of course sio kwake, niliona tu imepostiwa mitandaoni. Kiingilio cha juu ilikuwa ni shilingi 50,000. 50,000 ni ukikata tiketi mapema, 60,000 ukienda kukatia pale mlangoni. Sasa imagine mtu kiingilio chake cha juu ni shilingi 50,000 au 60,000, alafu kuna mtu kiingilio chake cha juu ni milioni 5, na huyu mwenye milioni 5, tatu, mbili na nusu, mbili amepiga full house kwenye hivi viingilio vikubwa mpaka kwenye hivi viingilio vidogo kapiga full house. So hii ndio tofauti kubwa sana ambayo inapatikana kwa Diamond Platnumz pamoja na wanamuziki wengine, sio Alikiba tu peke yake, na wanamuziki wengine wa East Africa. Jiulize ni kwa nini show ya Alikiba kiingilio cha juu 60,000, 50,000, wakati kwa Diamond hicho kiingilio cha juu cha shilingi 50,000 kwa Diamond ndo kiingilio kile cha kawaida, na kwa Diamond kiingilio cha juu ni milioni 5, tatu, mbili na nusu, mbili. Imagine, imagine. So mimi nilichotaka kukizungumza katika hii show ni kuonyesha utofauti, lakini pia Diamond Platnumz amejitahidi jamani, kusimama jukwaani zaidi ya masaa 10, energy ile ile, performance ile ile, quality ule ule, ubora ule ule, kila kitu katika standard yake vizuri kabisa. Tena nimeona dakika ya mwisho yeye Diamond Platnumz ana perform, mashabiki wao mpaka asubuhi, imagine saa 3 ana perform, mashabiki wamechoka wanaondoka, lakini Diamond Platnumz alikuwa bado analitamani jukwaa. So mimi nimpongeze sana Diamond Platnumz. Haya ni mabadiliko, unapogundua madhaifu yako ukayafanyia kazi, that's very good. Diamond alikuwa hawezi kusimama jukwaani muda wote huu. Diamond alikuwa akisimama jukwaani, unaona kabisa huyu saizi kachoka. So nowadays unaona kuchoka hakupo, na yeye ndo kwanza analitamani jukwaa, mashabiki wao ndo wamechoka. So mimi nikuache uweze kutiririsha komenti yako, fakti yako, busara zako na wewe kwenye uwanja wa comment section hapo, lakini usisahau kusubscribe, kulike na kushare, utakuwa umetisha sana. Naitwa Mr. Pimbi, mzee wa busara, mzee wa fakti, na hiki ni kipindi chetu pendwa cha screenshot katika chaneli yetu ya Kajenjere Media. Nyuma ya kamera yuko mtu mbaya sana anaitwa Kidos Pro ambaye amesababisha tunapata light nzuri, tunapata picha nzuri, tunapata sauti, tunapata kila kitu katika hali ya unyoofu, na hata kipindi kimekuwa edited kwenye mikono yake katika hali ya ubora wa hali ya juu. Mimi niseme tu asanteni sana, see you next time.